Maonyesho ya kilimo na biashara yameingia siku yake ya nne katika uwanja wa maonyesho ya Jamhuri hapa Nairobi. Wakenya wamezidi kumiminika huku wengi wakiweka wazi bidhaa zao za ukulima kwa maonyesho ya mauzo. Maonyesho haya, mtazamaji, aidha yalifunguliwa rasmi na Rais William Ruto huku yakitarajiwa kuwawezesha na kuwanufaisha wengi kabisa, anavyoarifu mwanahabari wetu Hilda Kiptoo.
Siku ya nne sasa, wakulima, wafanyabiashara, watafiti na hata wanafunzi wamezidi kutiririka katika uwanja huu wa Jamhuri. Maonyesho haya yaliyofunguliwa rasmi na Rais William Ruto yamevutia Wakenya wengi, huku lengo likiwa kuimarisha kilimo biashara, kutumia mbinu mwafaka pamoja na matumizi ya teknolojia.
The trade fair theme underscores the importance of promoting sustainable agricultural and trade practices in line with the national government's agenda on agricultural transformation, inclusive growth and economic resilience.
Aidha, kulingana na ripoti aliyotoa Rais, sekta ya kilimo inaendelea kuimarika pakubwa.
Uagizaji wa mahindi kutoka nje umepungua kwa karibu 70% kutoka magunia milioni 9.9 karibu milioni 10 mwaka wa 2022 hadi magunia milioni 3 peke yake mwaka huu, mwaka uliopita. Sitarajii ya kwamba kutakuwa na mahindi yoyote yatakayoagizwa kutoka nje mwaka huu kwa sababu tunatarajia mazao makubwa zaidi.
Aidha, waliohudhuria maonyesho haya wanazidi kupata elimu kabambe, huku wengi wakizidi kuimarika. Hata hivyo, maonyesho haya yanatarajiwa kukamilika Oktoba 5 mwaka huu.
The breed is close.
Hilda Kiptoo, NTV Mashinani.
500 for the first.